Na tuendelee na taarifa zetu ambapo kikosi cha Kenya Kwanza kimeendelea na kampeni huko Pwani kwa kuzuru kaunti za Kwale na Mombasa.
Naam, naibu rais ameahidi kuangazia swala la bandari na shughuli zake endapo ataibuka washindi katika uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 9.
Na kama anavyoarifu Francis Mtalaki, viongozi wa Kenya Kwanza wametaka Wakenya kuchagua viongozi watakaoleta suluhu ya uchumi na gharama ya maisha.
Kwa siku mbili kikosi cha Kenya Kwanza kimekita kambi Pwani kikisaka kapu la kura milioni 1.96 zilizoko eneo hilo la Pwani. Wakiongozwa na naibu rais William Ruto, viongozi hao walizuru kaunti za Kwale na Mombasa na kuzungumzia utendakazi wa bandari ya Mombasa.
Kwa inshallah, kwa mapenzi ya Mungu, nikiwa rais wa Kenya tarehe 10 mimi na sign executive order, hizo biashara zenu mtakomesha na mambo ya port operation itarudi hapa Mombasa, na watu wa Mombasa wataendelea na vijana wao na ajira ya watu wa Mombasa.
Naibu rais amedai hakuhusika na uhamishaji wa shughuli za bandarini, akisema matumaini ya reli ya SGR yalikuwa kupanua muundo msingi bila kuathiri uchumi wa pwani kupitia bandari.
I want to challenge them. I want to challenge them. Wao ni waulize wale wanaofanya biashara pale kwa port ni kina nani? Si ni hawa majamaa?
Viongozi wa Kenya Kwanza wakisisitiza wana suluhu ya changamoto za uchumi inayoshuhudiwa nchini.
Mageuzi tunayataka na tunayataka sasa hivi, na tumepewa nafasi kupitia kwa katiba kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tuwe na mageuzi, mageuzi ya unga, mageuzi ya petroli, mageuzi ya chakula kushuka chini. Tunataka mageuzi ya kuhakikisha maisha ya Mkenya yanakuwa nafuu.
Watu wana njaa, si ni kweli? Watu wana njaa, si ni kweli? Bei ya chakula imepanda, bei ya mafuta ya uto imepanda, bei ya petroli imepanda.
Hii itakuwa a vote like no other. Itakuwa siku ya mabadiliko Kenya. Tangu tupate uhuru, mwananchi wa Kenya hajawahi kuumia kwa bei ya vitu kama leo.
Masuala ya kuhamishwa kwa huduma za bandari pamoja na ardhi yameendelea kuchacha katika mkutano wa hadhara, huku kikosi cha Kenya Kwanza kikitazamiwa kuendelea na misururu ya mikutano hapo kesho katika kaunti ya Kilifi. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, katika uwanja wa Tononoka, kaunti ya Mombasa.